إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من ذلك. فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل، بامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Nimeanza kumshukuru Allah Jalla Jalalu na kumsifu na kumtukuza kwa neema zake na kujikinga kwake kutokana na shari za nafsi zetu na matendo yetu mabaya. Aliongozwa na Allah akaongoka na hana wa kumpoteza, na ambaye Allah amemwacha katika kupotea kwake hana wa kumuongoza. Nashahidilia hapana mola anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Jalla Jalalu. Pia nashahidilia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, rehma na amani zimwendee yeye na alize na masahaba wake na Waislamu wataifuata sunna za Mtume na wakaigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, katika neema Allah Jalla Jalaluhu katujalia ni kuwa katika Uislamu. Neema ya Uislamu ni neema kubwa Allah ametujalia. Lakini katika neema hii kubwa ya Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegawanya daraja za imani za watu na Uislamu wao na ukaribu wao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wana ukaribu zaidi na wale ambao wana ukaribu wa kufata, na hivyo kadiri wanavyojisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo wanavyopata ukaribu kwa Allah. Kadiri unavyojisogeza kwa Allah ndivyo Mwenyezi Mungu anakuwa karibu kwako zaidi, na kadiri unavyojiweka nyuma sana na Allah ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuweka nyuma zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwapigia watu mfano siku moja akiwaelezea msikitini, walitokea watu watatu wakaingia msikitini. Mmoja akasogea mpaka mbele ya Mtume akakaa, mwingine akakaa mwisho wa msikiti kule, mwingine akaenda zake. Mtume akakata mazungumzo, akawaambia, nikuambieni habari za watu watatu mmewaona sasa hivi. Wa kwanza alimsogelea Allah, Allah akajisogeza kwake, huyo akaja mpaka karibu na mimi. Wa pili alipomwonea haya Mwenyezi Mungu akakaa mbali, Mwenyezi Mungu akamwacha mbali, alivyojitenga mbali. Watatu alipopuuza akenda, Mwenyezi Mungu alimpuuza na yeye akamwacha. Kwa hivyo ukaribu wa mja kwa Allah ndivyo unapelekea Mwenyezi Mungu pia kukusogelea, kuwa karibu na wewe. Kwa hivyo Waislamu, kuna sifa moja katika sifa Mwenyezi Mungu alituwekea, ndiyo sifa kubwa kabisa inamsogeza mja kwa Allah zaidi ya sifa zote. Kuna sifa moja ni katika sifa ambazo ni kubwa katika Uislamu. Yule atajaliwa kuwa na sifa hiyo, basi kila siku atakuwa karibu na Mola wake na Allah pia atakuwa pamoja na yeye. Ndiyo sifa tutaiongelea kwa siku ya leo, ni sifa inaitwa almuraqaba. Almuraqaba, sifa hii muraqaba, maana yake kwa Kiswahili ni kuwa saa zote uko na Mwenyezi Mungu, saa zote kubaki na Mola wako, bimaana uendelee kumfikiria Mola wako kwa akili zako, mawazo yako, kwa kila dakika ya maisha yako. Hili jambo lisikutoke kwenye maisha yako, saa zote na muda wote kuwa pamoja na Allah.
Kifikira, kimawazo, kwenye jambo lolote unalofikiria kutenda au kuacha au kukusudia, basi Mwenyezi Mungu awe pamoja na wewe. Hii inaitwa muraqabatullah fi sirri wal alam, kuwa na Allah katika nyakati zako za siri na nyakati zako za wazi, wanapokuona watu na pale wasipokuona watu. Walilmu bi anna Allaha muttali'u ala khafaya nafsik, na kuelewa kwamba Allah anajua mambo ya siri yako ya ndani hata kama haukuyadhihirisha, ili saa zote ukae muoga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sifa mtu atajaliwa kuwa nayo, akawa anajielewa kwamba Allah anamuelewa na anamtambua na anaelewa siri zake mahala popote yuko, sawa yuko kwa watu au yuko mbali na watu. Huyu Mwenyezi Mungu anamjalia kuwa na sifa ya kumwogopa Allah na anakuwa na sifa ya muraqaba, ndiyo inampelekea kuwa na takwa rohoni mwake. Na kuikosa sifa hii ni kukosa uchamungu, na mtu anakuwa anaweza akafanya makosa wakati wowote anapoona sababu za kuwa amejificha au yuko sehemu haonekani, anafanya atakacho, kwa sababu hana ile hofu rohoni mwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yamepokelewa kwenye hadithi katika Sunan ya Abi Daud, amepokea sahaba wa Mtume Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu na Thauban, kwamba Mtume alayhi salatu wassalamu siku moja aliwaambia masahaba, la a'lamanna aqwaman yatuna yawma alqiyamati bi'a'mali amthali jibali Tihama fayaj'aluha Allahu azza wa jalla haba'an manthura. Mtume aliwaambia masahaba, naelewa kuna watu siku ya Kiyama watakuja kwenye uwanja wa hisabu na amali kubwa kubwa mfano wa milima mikubwa mikubwa ya Tihama, mfano wa milima mikubwa ya Tihama. Ni sehemu ina milima mingi kule, si tunaweza kufananisha na milima tunaiona kwa macho yetu, milima ya Rirani au milima ya Kongo ile tunaiona. Kwa hiyo akasema Mtume, watakuja watu na matendo makubwa kama ile milima mnayoiona, lakini punde tu wako kwenye uwanja wa hisabu, yale matendo yao yote Allah atayageuza vumbi. Fayajaluha Allahu haba'an manthura, punde tu matendo yao yote yatageuka vumbi, hawana kitu. Subhanallah, masahaba wakatetemeka. Mtu amekuja na amali halafu yote inakuwa vumbi. Ndiyo Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kuna wale Mwenyezi Mungu ataelekea matendo yao walioyatenda duniani, halafu yatageuka vumbi yote, hapatakuwa kitu. Masahaba wakaogopa, wakamwambia Rasulullah, sifuhum lana jallilhum lana hatta la nakuna minhum wa nahnu la nash'ur. Tusifie hao watu ya Mtume, ni kina nani hao? Wapekue, waweke wazi mbele yetu, tuwatambue, tusije kuwa miongoni mwao na sisi hatutambui. Wakataka Mtume awaeleze hao watu ni kina nani. Mtume akamwambia, hum qaumun min bani jildatikum, hao watu ni kama nyie, msije kufikiria ni majini, kwa sababu pengine mjadhani hao ni mashaitani au ni majini, ndio matendo yao yatageuzwa vumbi. Hapana, qaumun min bani jildatikum, ni binadamu kama nyie. Wayusalluna bisalatikum, msije kufikiria ni makafiri. Hapana, hao watakuwa wanasali kama mnavyosali. Ina maana ni Waislamu kama sisi, ndio. Sasa kosa lao nini ya Rasulullah? Walakinnahum kanu idha khalau bilmaharimi intahakuha, kosa lao walikuwa wakikaa kando sehemu hakuna mtu mwenye kuwaona na kuwafuatilia. Kwao hakuna haramu, hakuna halali, hakuna katazo. Maadamu hakuna mwenye kumuona, anafanya kila chenye anataka. Akiwa na cha mtu anaangalia, hakuna mtu anamuona, ananyakua. Idha khalau bilmaharimi intahakuha Wakiwa kando, haramu zote kwao ni halali. Akiwa sehemu watu hawamjui, chenye kitu kwake ni halali. Kwa hivyo hao watu wenye tabia hiyo wanaojificha macho ya watu, ndiyo siku ya Kiyama matendo yao Mwenyezi Mungu atayageuza kuwa vumbi, japokuwa yalionekana makubwa. Itakuwa ni sura ya tamwii, kuwadanganya kama walivyomdanganya Mwenyezi Mungu. Yukhadi'una Allah, wanamdanganya Allah kwamba wanasali, na kumbe huku wakiwa kando wanafanya mabaya mengi sana. Kwa hivyo ule uongo wao Allah atawajibu vile vile, wa huwa khadi'uhum, naye atawajibu Allah kwa kuwadanganya vile walivyomdanganya kwenye matendo. Siku ya Kiyama wataona matendo kama milima, lakini kule yanageuka kuwa vumbi. Nini kiliwafikisha hapo? Rohoni mwao kukosa sifa ya muraqaba, kukosa ile sifa ya kuwa na Mola wao saa zote, kuwa na Allah kwenye mawazo yao, kuwa na Allah kwenye fikra zao, kuwa na Allah kwenye maamuzi yao. Madamu waliikosa hii sifa, pale walipopenyeza wakawa kando, walijiona wamefichama, ndiyo nafsi zao zikawaruhusu kufanya kile watakacho. Ndio maana Waislamu, hii sifa tumesema tutaigusia leo, sifa ya muraqaba ni sifa kubwa sana. Wanavyuoni wanasema almuraqaba a'la maqamatu dini wa a'zamu darajatihi fi qalbi almu'min. Muraqaba ndiyo daraja ya juu ya dini ya mtu, ndiyo daraja ya juu ya heshima ya mwaminifu, na daraja yake kwenye moyo wake, cheo chake kwenye moyo wake ni kuwa na muraqabatullah, saa zote kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, anakuwa anahisi Allah yuko pamoja naye. Walmuraqabatu ala sahih inda jumhuri almufassirin bimaana alihsan liannahu huwa tafsiruhu. Muraqaba kwa maana yake hakika ndiyo ihsan ambayo iliitwa a'la maratibi din, ndiyo daraja ya juu ya dini ya mtu, kama fi sahihaini min hadithi Jibril alayhi salam an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahum fi as-sa'il alladhi sa'alahu hadha Jibril atakum liyuallimakum amra dinakum. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ndefu ya Jibril alayhi salam ambayo Mtume alayhi salatu wassalamu aliwaelezea masahaba kwenye kisa cha Jibril alipokuja kwa Mtume kuuliza maulizo, kisha Mtume akamjibu. Umar alipokea hadithi kwa Mtume akasema, tuliokuwa na Mtume tumekaa, bainama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh tala alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi sha'r, akatujia mtu tulimsangaa sisi wote, nguo nyeupe hazina doa, nywele zake nyeusi hazina hata vumbi, lakini tunamtazama, la yura alaihi atharu safar, haonekani kama huyu ni msafiri. Kwa kuwa angekuwa msafiri nguo zingekuwa na vumbi. Usafiri wakati ule ni ngamia na punda. Kwa hivyo ukitoka mbali ukaja, saa ile unafika nywele zinajaa vumbi, saa ile unafika nguo zako zinajaa vumbi. Lakini huyu kaingia msikitini ghafla, tukamuona hana alama ya safari, nguo zake nyeupe hazina doa, nywele zake nyeusi hazina vumbi, lakini la kusangaza, la yaarifuhu minna ahad, hakuna hata mtu mmoja kati yetu masahaba anamtambua huyo mtu. Tukashangaa, huyu ni mtu gani huyu? Akaja mpaka mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaja akakaa mbele ya Mtume vile tunavyokaa tahiyatu, magoti yake akaelekezana na magoti ya Mtume, mikono yake ya viganja akaweka juu ya mapaja yake, akaanza kumuuliza Mtume maulizo. Alimuuliza ulizo la kwanza, ya Muhammad akhbirni ani islam, Muhammad niambie Uislamu nini? Mtume akamuelezea Uislamu ni kutoa shahada, ni kuswali sala tano, ni kutoa zaka, ni kufunga mwezi wa Ramadhani, ni kuhiji.
Kisha akamuuliza akhbirni anil iman, niambie imani nayo ni nini? Akamwambia tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Imani kuamini, kumwamini Allah, ukweli wa kumwamini, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini siku ya mwisho, kuamini makadara na uwezo wa Allah na kuamini siku ya mwisho. Kwa hivyo ni daraja za Uislamu wa mtu, daraja ya imani ya mtu. Kwanza Uislamu ndo daraja ya kwanza, imani daraja ya pili. Kisha akamuuliza daraja ya juu zaidi, akhbirni anil ihsan, niambie ihsani nayo nini? Ihsani nini? Akamwambia ntabudu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni wewe kuishi maisha yako ya kumwabudu Allah saa zote kama mwenye kumuona usoni. Eshi ukimwabudu Allah kama mwenye unamuona usoni mwako, eshi maisha hayo. Ikiwa haumuoni, basi eshi unaelewa kwamba Allah yuko anakutazama hivi. Kwa hivyo utahofu kufanya yale yanayeaibisha mbele ya Allah. Hii maana ndiye maana ya muraqaba waliosema wanavioni, an la yaghiba ainaka, an la yaghiba Allah fi ainaika lahdhatan min lahadhati hayati. Muraqaba, Allah asipotei kwenye macho yako, kwenye fikira zako, hata sekonde moja miongoni mwa sekonde za maisha yako. Saa zote kuwa na Allah, wa huwa maana al-ihsan. Hii ndio ile maana ya ihsan. Kwa hivyo muraqaba wa Islamu ni saa zote uwe na Mola wako, saa zote kaa unamfikiria Allah, litakulinda hilo na kuyafanya majanga, litakulinda hilo na kumuhuzunisha au kujihuzunisha mbele ya Allah, kwa sababu jicho lake liko pamoja na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa anatupenda, kwa kuwa yuko karibu na waumini, aliwabembeleza ili wawe na hii sifa ya muraqaba ndani ya Qur'ani. Aina tano ya namna ya kutubembeleza na kutuhimiza. Allah subhanahu wa ta'ala alitumia khamsa tujuu, aina tano ya maelekezo ili waumini wawe na sifa ya muraqaba. Ndani ya Qur'an alitumia aina tano ya maelekezo, na hii ni kuonyesha kwamba Allah alituhimiza hii sifa tuwe nayo. Aina ya kwanza, Allah anatuhimiza tuwe na muraqaba, bayanuhu subhanahu wa ta'ala annahu alimun bi ahwali ibadihi kulliha fatalaba minhu an yahdharu min isyanihi. Allah subhanahu wa ta'ala alieleza kwamba yeye ni mjuzi wa hali zetu zote. Hakuna hali itakupitia ukaificha Allah asioni. Maadama Allah ni mjuzi wa hali zetu zote, ndio maana alituomba tusimuasi, tuwe na ile sifa ya muraqaba ya kuwa pamoja naye. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya 235, wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. Jueni hakika Allah ni mjuzi wa mambo yenu yote yako nafsini mwenu, hali zenu zote anazijua. Hivyo tahadharini kufanya lolote ya kumkasirikisha na kumuudhi, kwa sababu anakuoneni. Na eleweni kwa wale waliokosea wakaanguka kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, warudi kwake haraka, na ni mpole kwa wale watairudi kwake. Hali ya kwanza hii, Allah anatutangazia kwamba ni mjuzi wa hali zetu zote. Kwa hivyo tusijifikirie kwamba kuna jambo tutalificha asilioni Allah subhanahu wa ta'ala. Njia ya pili ya kutuhimiza kuwa na muraqaba, bayanuhu subhanahu wa ta'ala annahu khaliqun lilinsan wa annahu a'lamu bi khafaya an-nafsi min an-nafs.
Allah alituonyesha kwamba yeye ndo alituumba na yeye ndio anajua yale ya siri ya nafsi ya mtu kuliko yeye mwenyewe anavyojitambua. Allah anatueleza tumjue, yeye ndo ametuumba na yeye ndio anajua siri ya nafsi zetu zaidi ya jinsi nafsi zinajitambua. Kasema kwenye sura Qaf, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah anasema tumemuumba mwanadamu na sisi Allah ndiye tunajua zaidi yale yanayeibabaisha nafsi yake kabla nafsi yake haijayajua, na sisi tuko karibu naye mwanadamu zaidi hata ya mshipa wake wa shingo unayemletea damu ya kuunganisha maisha yake. Kwa hivyo mwanadamu ujielewe ukaribu wa Allah kwako, ili usije ukafikirie dakika moja mbili yuko mbali na wewe. Njia ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba yuko anatuhimiza tuwe na sifa ya muraqaba. Bayanuhu subhanahu wa ta'ala annahu wakkala likulli nafsin malakain, malaka alkhair wa malaka alshar, yatarabbasani bilabd fi ayi lahzatin min lahadhati hayati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia ya kwamba alimwekea kila nafsi ya mwanadamu malaika wawili ambao wako naye, hawamwachi kila dakika ya maisha yake, wako pamoja naye. Siku yake inapofika ya kufariki ndio wanamuacha, lakini saa zote hao malaika wako pamoja na yeye. Hadhi bimathabati kameratul muraqaba. Haya ni mfano wa hizi kamera za security leo ziko duniani. Mahala popote wafanyakazi wanafanya kazi, wanawekewa kamera, wanakuwa na uoga kwa sababu wanajua kamera inatufuatilia. Utawaona hawawezi hata kutikisika kwa kuwa wanaiona iko pale. Sasa Mwenyezi Mungu alitutangazia kwamba kamera zetu zipo na tunazo maisha yetu mazima, haziondoki hata tukiwa usingizini. Allah anasema hivi, yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah alikuwekea malaika wawili ambao ni wenye kuandika kila kitu kwako na saa zote na dakika zote unao. Hiyo ndio ile kamera de security tunaokopa leo duniani. Allah aliziweka katika maisha yetu malaika hao, hawaachani na sisi. Kwa maana hiyo hutofanya kitu wala hutosema neno ila wale malaika wanaandika nzuri wa mazuri ataandika, na mbaya wa mabaya ataandika. Hiyo ni hali Mwenyezi Mungu anaenda anatuonyesha ili tumjue ni nani, akituhimiza tuwe na ile sifa ya muraqaba. Njia ya nne, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza kuwa na muraqaba. Bayanuhu Subhanahu wa Ta'ala annahu muttali'un ala asrari suduri wa khafayaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia kwamba yeye anazijua siri ziko ndani ya vifua vyetu na yale tunayoyaficha kabla hata hatujasema, Mwenyezi Mungu ameshayajua. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasirru qawlakum au ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Mkitaka maneno yenu yawekeni siri, mkitaka yatangazeni. Yeye Allah ni mjuzi wa yale yaliyonata ndani ya vifua vyenu, anajua kabla hata mjafikiria. Na la mwisho, na hii ndio kubwa zaidi, hii la mwisho ndio kubwa zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha tuonyesha aina nne ya ukaribu wake kwetu, na kwamba hakuna kitu hata kimoja tunaweza kufanya Allah akakosa kukijua kupitia hizo njia nne ametuonyesha. Ya tano, yatafaddalu binafsihi subhanahu wa ta'ala fayubayinu annahu mutarabbisun bilabdi fi jamii ahwalihi wa sakanatihi wa huwa alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah subhanahu wa ta'ala Baada ya kutuonyesha hayo yote, anakuja kukuambia, sikia we mwanadamu, mimi Allah yeye mwenyewe, Allah yeye mwenyewe asiyepatwa na usingizi, asiyeghafilika, asiyesahau, yeye mwenyewe anajitangaza, anasema mimi Allah ninaviziana na wewe mwanadamu. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah aviziane na wewe kwenye kila kitu unachofanya, utakwepea wapi? Anasema Allah kwenye Suratul Fajr, inna rabbaka labil mirsad, hakika Mola wako yuko pamoja na wewe, anakufuatilia kwa kila kitu na kila hali, yuko pamoja na wewe. Sasa leo Waislamu, haya yote Allah aliyahimiza ili tuwe na ile sifa ya muraqaba, tuwe na sifa ya kuona Allah yuko nasi, nasi tuwe pamoja naye, ili tuweze kujistahi katika maisha yetu, tujiokope na tuokope kuyafanya yale yatayemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana hadithi na masahaba wake na Waislamu wataifuata sunna za Mtume hadi siku ya mwisho. Muraqaba hii sifa kubwa katika nafsi zetu, bima takunu, inakuwa kwa kitu gani? Jambo gani linaleta sifa ya muraqaba? Tufanye nini ili Mwenyezi Mungu atujalie kuwa na hii sifa ya muraqaba katika maisha yetu? Kuna mambo ambayo mtu akiyatekeleza akadumu nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtunuku sifa ya muraqaba, anamjalia kuwa na sifa ya muraqaba. Jambo la kwanza, tarassudu niyya wal maqasid fil a'mali wal ibadat. Mtu fatilia yale matendo yako unayoyafanya, unakuwa na nia gani? Tija sio kutenda, lakini tija nia uliofanyia hayo matendo ni ipi? Tunayotenda matendo tuko wengi, lakini pengine wale wenye nia safi kwenye matendo yao ni wachache. Kumbe nia zinapokuwa zinaelekezwa kwa Allah peke yake, wakati mtu anaamua kufanya jambo au kutenda ibada au kufanya kitendo chochote cha kheri, nia yake ni Allah, hana lingine analikusudia pembeni, ikawa ndiyo maisha yake hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia, humpa sifa ya kuwa pamoja na Allah. Lakini mtu anaweza akatenda matendo mengi tu akawa nia yake sio Mwenyezi Mungu, sio Mwenyezi Mungu. Wama aktharana, na tukoje, tuko wengi kwenye hilo. Mwenyezi Mungu atustiri. Ima mtu anafanya riaan au anafanya sumatan au mubahatan, mtu anafanya jambo ili tu watu waone amefanya, Au watu wasikie ametenda, au ajionyeshe watu wamjue ni nani. Kuna mambo mengine tunaharibu nguvu zetu na wakati wetu. Hadithi ndefu, sio wakati wake wa kuzungumza hayo, ya ule mtu alifanya matendo mbalimbali, akitoa sadaka, akapigana jihadi, akafanya hivi, akaswali, lakini siku atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu akiulizwa, akisema nimefanya kwa ajili yako, Mungu anamwambia kadhabta, uongo. Haya yote uliyafanya kwa sababu hii na hii na hii. Ndio maana Waislamu tuwe waoga kwenye ibada zetu, tusifanye kwa ajili ya Allah, tusifanye kwa ajili ya kuonekana tumefanya. Na hili utaliona kwenye maisha ya mtu, utaliona kwenye maisha ya mtu. Mathalan, mtu ikiwa anafanya ibada kwa ajili ya Allah, ukimzindua hapa umekosea, wallahi anakuwa mlaini na ananyenyekea ili umuonyeshe lile kosa lake aweze kulikosoa, asirudi tena ibada yake ikaharibika. Ameifanya kwa ajili ya Allah. Lakini kuna mwingine amekosea kwenye ibada, ukimkumbuka sasa ndo nini sasa, bimaana unadiriki moja kwa moja kwamba huyu ibada yake ana makusudio mengine ya pembeni. Kumbe ikishafanyika tu kwake anaona amemaliza yale makusudio yake ameyafikia. Kwa hivyo hauna lenye utamkosoa kwa sababu yeye malengo yake yamefikia. Sasa Waislamu tuwe na tahadhari kwenye ibada zetu, tusifanye kwa ajili ya Allah. Tuwe na tahadhari kwenye matendo yetu, tuyafanye kwa ajili ya Allah peke yake, tutafikia sifa ya muraqaba. Jambo la pili ambalo litatupelekea kuwa na muraqaba, adamu tadyi'i taat wal awqat. Tusipoteze matendo ya kheri, tusipoteze nyakati zetu, mida yetu. Ni kama leo watu wanapoteza mida, wallahi watu wanapoteza mida. Akipatikana leo Muislamu hajui kusoma Qur'an ingalao juzu mbili au moja, basi aimalize ingalao juzu la amma. Kama yuko Muislamu leo hajui hilo, basi huyo hana udhuru mbele ya Allah, kwa sababu liliwezekana watu wakawa wanajua kusoma Qur'an siku ambazo watu hawana mwenye kusoma Qur'an isipokuwa mtu mmoja tu, ni Mtume, lakini wote wanangoja awasomeshe, lakini wote wakajua kuisoma Qur'an. Tena kwenye mazingira mabaya ambapo ukijulikana unasoma Qur'an unafuatiliwa na unachapwa, lakini watu walikaa wakasoma Qur'an. Leo hapa msikitini hatukosi vijana 20 au 30 ambao Qur'ani wanaitambua yote mwanzo mpaka mwisho. Tutakuwaje na watu hawajui kusoma Qur'an? Sababu yake tunapoteza muda sana. Angalia muda watu wanatenga kwa kukaa tu, ima kwa mazungumzo, ima kwa historia, ima kwa kuangalia michezo fulani. Angalia huyo muda, halafu uje uangalie muda unaopotea kwenye umri wao mpaka anafikia miaka 60, mpaka tunamzika, hakujua kusoma juzu hata moja. Wallahi la udhra lahu. Huyu na hapa kwa jina la Mungu, kwa hali hii hana udhuru mbele ya Mungu. Aandae jibu, atakwenda kumjibu Allah. Aandae jibu, atampelekea Allah. Haitoshi hata zaidi ya hivyo, ukitaka ndio usomeshe hapa Qur'an, watakaa nje ya msikiti pale wanaongea na hawatojali. Waandae majibu ya kwenda kumjibu Allah. Kutopoteza nyakati za matendo ya kheri na kutopoteza matendo ya kheri linawaletea muraqaba. Sababu ya tatu inayoleta muraqaba, adamu irtikabi ma'siyah itharan lilahwa walmaladhat washahawat, mtu kutofanya maasi kwa ajili ya kutaka ya kufata santima fulani, Kupata santima fulani zikupelekee ufanye maasi, au kwa ajili ya kutamani starehe fulani ikupelekee usahau mpaka uingie kwenye maasi. Ukiwa utajilinda na hivyo, ukawa nafsi yako inazindukana saa zote, Mwenyezi Mungu anakupa muraqaba, anakupa muraqaba. Jambo la nne linalokujalia kupata muraqaba, muhasabatu ni'am allati tatawala alayk wa shukru llahi alaiha. Hisabu neema Mungu anazokupa. Kila unapopata neema ihisabu na uirudishe kwa Allah, kisha umuonyeshe Allah shukurani yako kwa neema hiyo. Kila ukipata neema irejeshe kwa Allah na ujalie kumshukuru Allah kwa hiyo neema. Ukiishi katika hiyo hali, Mwenyezi Mungu atakupa muraqaba bila shaka. Allah tujalie Waislamu kuwa na muraqaba katika maisha yetu. Na muda wetu umeisha, tunabakia na thamarat, matunda ya muraqaba. Mtu akijaliwa kuwa na muraqaba atakuwaje kwenye maisha yake? Allah akitujalia siku za mbele. Allahumma, Allah subhanahu wa ta'ala alituamrisha amri baada ya kumwamrisha mtume wake na sisi tukafata, aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wamtithala li amri Allahi azza wa jalla wa hubban li rasulihi naqulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an arba'ati khulafai rasulillah wa hum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sita min al-asharati al-mubashirin bil janna wa an jami'i as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawm ad-din waj'alna ma'ahum bimannika wa karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana aminna fi baladina, Allahumma aminna fi baladina waj'al lana alwahdata waj'al lana al-amna wal-istiqrara fi dawlatina. Allahumma wahhid kalimatana fi hadhihi albalad, fi hadha albalad ya rabbal alamin. Allahumma wahhid kalimatana ya rabbal alamin. Allahumma wahhid kalimatana ya rabbal alamin. Wajma' sufuf almuslimina tahta saffin wahidin ya rabbal alamin. Allahumma alif bayna qulubina, Allahumma alif bayna qulubina وأزل البغضاء والشحناء عن قلوبنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.